Timu ya AyoTV imefika nyumbani kwa kina Masoud Kipanya ambapo ndipo upo msiba wa mwanaye Malcom Masoud ambaye amefariki jana, na huyu ni moja ya watu wa karibu na familia ya Masoud, anatuelezea taratibu za mazishi na hatua za mwisho ilikuwaje katika maisha ya Malcom.
Yeah, mimi naitwa Ahmed. Ahmed Kaumo ni rafiki jamaa wa karibu wa marehemu Malcom, na tupo hapa kwa ajili ya msiba wake Malcom, kijana wetu ambaye Mwenyezi Mungu amemchukua siku ya jana.
Mpaka sasa ungetuambia taratibu za mazishi zikoje?
Utaratibu ulitolewa jana, lakini so far mwili ulikuwa uko hospitali ya Muhimbili na umechukuliwa pale leo asubuhi na umepelekwa katika msikiti wa Maamuru Panga, ambapo pale utafanyiwa taratibu zote za kuandaliwa. Baada ya hapo tutakuwa tuna salatul janaiz pale katika msikiti wa Maamuru. Baada ya kumswalia pia tutapata salatu dhuhuri pale, na tukitoka hapo inshallah tutaelekea makaburi ya Kisutu kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mpendwa wetu. Huo ndio utaratibu na ratiba fupi ya msiba huu kwa kule. Baada ya hapo watu kutoka kule watu watakuja hapa nyumbani kuendelea na maombolezo.
Na umetuambia ni rafiki yake wa karibu wa Malcom. Labda unaweza kumuelezeaje Malcom?
He was good kwa sababu ni kijana ambaye kwanza alikuwa na imani ya hali ya juu sana. Pamoja na mitihani aliyokuwa anapitia, lakini siku zote alimweka Mungu mbele na alikuwa anawaaminisha watu kwamba hakuna linaloshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kijana ambaye ameondoka na imani yake na mfano wa kuigwa katika jamii nzima ya Watanzania na watu wengi kwa kweli. Yeah.
Na labda wewe kama rafiki yake wa karibu, mara ya mwisho uliongea naye lini au mara ya mwisho mliwasiliana lini?
Mara ya mwisho, mara nyingi nilikuwa tunakuja tunamuona, ila katika kipindi kama cha siku chache hapa kati mimi nilikuwa sipo, kwa yeye ndio aliweza akawa amezidiwa juzi ile akapelekwa hospitali, na alivyorudi hali ikabadilika tena, ndio nikaja nikapokea taarifa kwamba yeye amefariki. Kwa kweli zaidi ya tatizo lake lile sidhani kama kuna tatizo lingine, kwa sababu hata kwa tatizo lake lile alikuwa mara nyingi sana ni mtu ambaye alikuwa anapenda hospitali kufanywa check up na anarudi nyumbani. Nafikiri ni hali ile ile alikuwa anapitia, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu tu ameamua kumchukua muda ambao alimkadiria kuishi duniani. Nafikiri kwenye miaka 18 nafikiri. Lakini ni mtu ambaye pamoja na mitihani yote aliyopitia aliweza kuwa very strong katika kuwaaminisha watu kwamba hakuna linaloshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni hatua kubwa sana ya imani kwa mja wa Mwenyezi Mungu. Watanzania wajaribu kujua kwamba kuna watu wanapitia nyakati zile na wanabidi wawe karibu nao, wawafariji na kuwafanya na wao wajione kama ni sehemu ya jamii kuliko kuwaweka yani mbali nao na vitu kama hivyo. Of course kwa tatizo lake ilikuwa ngumu kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida kutokana na mazingira ya matibabu ya especially ya nchini kwetu, na limekuwa la muda mrefu. Kwa sababu ana muda analo ile tatizo toka akiwa mdogo mpaka anaendelea kukua.